Na kwa kuwa tunaingia mwaka 2025, naomba nimwahidi Daktari Samia mbele yenu ya kwamba Arusha ni mali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnaungana na mimi? Jambo la tatu, ninawashukuru sana sana viongozi wa dini zote, Waislamu na Wakristo, kwa namna ambavyo wameendelea kuwa nguzo kuu katika maisha yangu, si tu kwa kuniombea bali kwa kunifundisha neno la Mungu ili niendelee kuwa mwaminifu, mwadilifu na mwenye hofu ya Mungu katika utumishi wangu. Naomba mpokee maua yenu viongozi wa dini zote nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sambamba na hilo, nina kila sababu ya kumshukuru Lasi, mtendaji wetu mkuu katika ofisi yetu ya mkoa, na wafanyakazi wote wa mkoa kwa namna ambavyo wamenipa ushirikiano tangu nimekuja Arusha na mpaka sasa tunapata mafanikio makubwa kama haya ni kwa sababu ya ushirikiano wetu. Sambamba na hilo, ninaomba kutumia hadhara hii kuwashukuru sana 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 wananchi wa Arusha. Upendo wenu kwangu ni mkubwa mno, sina namna ya kuelezea, lakini mmeonyesha mapenzi ya dhati tangu nilipokuja na mpaka sasa. Naomba niwape ahadi ya mambo matatu. Wakati huo nikiwa naongea, wataalamu wote wa fireworks ambao tumewachukua kutoka nchini Kenya, popote mliko mjiandae, kwa sababu dakika zinasonga, muda unakaribia, na mwaka 2025 tunaunyemelea na tunaukamatia hapa hapa Clock Tower, katikati ya Cape Town na Cairo. Arusha oye! Leo zitalia balaa. Leo tunawapelekea moto tu. Sasa nyewe watu wa bendi mngeenda kukaa. Ahadi ya kwanza nawapa wananchi wa mkoa wa Arusha, kwenye mkoa huu ambao Mungu amenipa kuwaongoza, kila mtu atapata haki yake. Mwaka 2025 ni mwaka wa kupata kila haki inayostahili kuwepo katika maisha yako. Hautaonewa, hautanyanyaswa na wala hautakandamizwa. Jambo la pili, ninawaahidi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, kuanzia mfanyabiashara mdogo mpaka mfanyabiashara mkubwa, hamtasumbuliwa kwenye biashara zenu. Tunataka Arusha iwe Arusha ya matajiri, na yeyote anayefanya biashara asikate tamaa. Hawa wote mnaoona wenye mabanda, hakuna hata mmoja aliyelipa. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imelipia kila kitu, ikabakiza wewe unaweka biashara yako, unafanya biashara. Hakuna aliyeombwa mchango, hakuna aliyeuziwa nafasi, na hatutafanya hivyo. Na ndio maana jana bia zimeisha, tumeenda kuchukua Kilimanjaro. Kwa hiyo nawasihi wafanyabiashara, mwaka 2025 uwe ni mwaka wa kufanya biashara kwa bidii, kwa kuwa serikali iko pamoja na nyinyi. Ahadi yangu ya mwisho na ya tatu, angalia muda.
Nataka tuhesabu wote hapa. Ahadi yangu ya tatu na ya mwisho, nitaendelea kunyanyua kila kipaji cha mwananchi wa mkoa wa Arusha. Leo mmeona hapa pikipiki, mmeona magari, mmeona baskeli, na mmeona mpaka ndugu zangu wa kutoka Kenya walikuja hapa kunyanyua vipaji vya comedy. Tunataka Arusha uwe ni mkoa wenye heshima na wananchi wake wenye utajiri usioweza kufilisika. Niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Arusha mambo mawili. La kwanza, tumpe ushirikiano mkubwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyo ndio ameniteua mimi. Hata pale ambapo mimi nilikuwa sikubaliki, nilikuwa nakataliwa, ninasemwa vibaya, aliziba masikio yake Daktari Samia akaniteua na akanileta hapa Arusha kwa sababu alijua nitakuja kuwatumikieni nyinyi. Tuendeleeni kumwombea, tuendeleeni kumheshimu, na niwaomba tumuunge mkono. Sambamba na hilo, Arusha na watu wenye vipaji vingi sana. Watu wa magereji sijawasahau. Ninao mpango mzuri na mafundi gereji. Watu wa bodaboda sijawasahau. Tunao mpango mzuri na nyinyi. Watu wa ujenzi, wafanyabiashara, wakina mama, hata yule anayeuza mchicha, samaki, ndizi, bado Mungu ana mpango naye na tutamgusa. Wengine wanasema mafundi wa kushona, hakuna atakayeachwa. Arusha oye! Arusha oye! Hizi taa zinafanya kama naonekana nimelewa hivi. Sasa siwaoni vizuri. Sasa watu wangu huko mliko, tunakwenda kupiga fireworks. Haijawahi kutokea. Niwaombe dakika mbili tufanye maazimio, na nikitamka nyie mnaitikia amina. Nikitamka mnaitikia nini? Haya, tunyoshe mkono mmoja juu.